Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii leo tuko hapa kuiangaza historia ya Halima Mdee, mbunge ambaye alizua gumzo kweli kweli mara baada ya kushindwa na Gwajima, lakini bado alienda bungeni kama mbunge wa viti maalum, na mwisho wa siku Chadema wakamfuta wanachama, lakini bado akaendelea kusalia bungeni. Halima Mdee maisha yake yalikuweje mpaka kufikia katika siasa? Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Halima James Mdee alizaliwa mnamo tarehe 18 Machi ya mwaka wa 1978. Hivi sasa ana umri wa miaka 46. Halima James Mdee ni mtoto wa mwisho katika familia ya Profesa James Mdee ambaye alikuwa ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kikabila ni Mpare. Mhadhiri maana yake alikuwa ni lecturer ama mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa ni mwalimu katika chuo cha Dar es Salaam kwa maana UDSM. Mdee alizaliwa katika familia ya Wakristo. Alibatizwa kwa kuitwa Theodosia. Hata hivyo, anatumia zaidi jina alilorithi kutoka kwa bibi yake mzaa baba yake, Halima. Ukoo wake ni waumini wa dini ya Kiislamu, isipokuwa baba yake na kaka yake ambao walibatizwa na familia yao ikaridhia wawe Wakatoliki. Elimu. Alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani jijini Dar es Salaam mnamo mwaka wa 1985 na kuhitimu mnamo mwaka wa 1991. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Zanaki mwaka wa 1992 na kuhitimu kidato cha 4 mnamo mwaka wa 1995. Mnamo mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 1998 alisoma kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala mkoani Morogoro. Na mwaka wa 1999 Halima Mdee alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alisomea sheria na kuhitimu mnamo mwaka wa 2003. Aliendelea kusoma shahada ya uzamili ya sheria, maana yake masters, katika Chuo Kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2007. Huko ndipo ambapo alipata masters yake Halima Mdee. Kazi na siasa. Alipata ajira katika Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana mwaka wa 2004 akiwa katika ofisi ya maendeleo kama mwanasheria mpaka mwaka wa 2005 alipoamua kuacha kazi na kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2005 ambapo alishiriki kuwapigia kampeni wagombea mbalimbali wa Chadema kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Vyeo vya chama. Mbali na ubunge pia alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la Chadema, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chadema na ofisi katika ukurugenzi wa sheria. Huyo ndio Halima Mdee. Mdee alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe kuanzia mnamo mwaka wa 2010 hadi mwaka wa 2020 alipopoteza kiti chake kwa Askofu Josephat Gwajima mnamo mwaka wa 2020. Mdee aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum Chadema pamoja na wengine 18. Ikumbukwe tu kwamba wakati Mdee anateuliwa kuwa mbunge wa viti maalum, wakati huo tayari ameshapokonywa jimbo na Gwajima ambaye yeye ndio alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe. Hivyo Mdee akarejeshwa kuwa mbunge wa viti maalum katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku ikawa ni balaa zito kweli kweli, kwa maana chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikerekwa ama walikerwa na Mdee kuingia katika orodha ya wale wabunge 19 ambao wameingia kama wabunge wa viti maalum bungeni. Hivyo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wakaamua wawafute wanachama wabunge wote 19 akiwemo na Halima Mdee, kitu ambacho kikapelekea kuzua mgogoro baina ya Chadema pamoja na Halima Mdee na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakaandika barua na kupeleka bungeni kwa Tulia Ackson ili waweze kuondoa hawa wabunge 19 ambao wako bungeni kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama ni wabunge wa viti maalum. Lakini hiyo barua ilitupiliwa mbali, kwa maana Barua hiyo ilikuwa imeandikwa kwamba Halima Mdee na wenzake 18 waliosalia hawana vigezo vya kuwa wabunge wa viti maalum kwa sababu wamepoteza wanachama, kwa maana chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliwafuta wanachama ili wakose sifa ya kukaa bungeni. Lakini hiyo mbinu ambayo Chadema waliitumia iligonga mwamba, hivyo Halima Mdee na wenzake wakaendelea kusalia bungeni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho kiliwakera zaidi Chadema. Mpaka hii leo Chadema na Halima Mdee hawana mawasiliano mazuri kutokana na mambo hayo ambayo yametokea dhidi yao, kwa maana watu hawa tayari wana conflict ama wana mgogoro, Halima Mdee pamoja na chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa sasa sio mwanachama kwa maana amefutwa kabisa. Ikumbukwe tu mtu mwingine aliyewahi kufutwa wanachama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Bwana Zitto Kabwe, ambapo Zitto Kabwe alifutwa wanachama na akaamua kwenda kuanzisha chama chake cha ACT Wazalendo kutokana na kufutwa wanachama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kwa upande wake Halima Mdee, licha ya kufutwa wanachama, bado ameendelea kuwa mbunge wa viti maalum bungeni na kupiga zake mishahara, kitu ambacho kinawauma sana Chadema. Haya bwana, mtazamaji wa Bongo Super Media, huyu Halima Mdee ni mmoja wa wanawake mashupavu kweli kweli ambao wanawakilisha vizuri wanawake bungeni. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine kuna swali ambalo unajiuliza kuhusiana na maisha binafsi ya Halima Mdee. Je, ameolewa? Ana mume? Yupo kwenye mahusiano? Ana watoto? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Sasa basi utakwenda kufahamu kinaga ubaga. Je, ni kweli Halima Mdee ana mume na watoto? Cha kufanya mtazamaji, kama bado haujabonyeza alama ya kusubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, wacha tuendelee. Kupitia mahojiano ambayo amefanyiwa Wasafi Halima Mdee, ni kwamba yeye yupo single. Hivyo basi mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 46. Halima Mdee hana mtoto wala kwa sasa hajaolewa, kwa maana yupo single, na umri wa miaka 46 ni ngumu sana kupata mtoto. Hivyo Halima Mdee pengine maisha yake yote ataishi bila kubarikiwa mtoto ama bila kuwa na mtoto, kwa sababu tayari umri umeenda na yeye mwenyewe yuko proud, haoni kuwa ni shida ama ni kitu ambacho si cha kawaida. Ameizoelea zake maisha yake, hana watoto wala mume, yuko single, bado anaendelea kula maisha. Huyo ndio mbunge bwana, mjanja kweli kweli, Halima Mdee. Je, Chadema wa msamehe Halima Mdee na arudi kundini, kwa maana arudi kugombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wamrudishie wanachama wake, ama Chadema waachane naye tu, Halima Mdee ni msaliti? Maoni yako ni muhimu sana mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.